Viongozi wa kisiasa wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kulinda na kutetea maslahi ya watumishi wa umma waliopo kwenye maeneo yao ili kuchochea kasi ya maendeleo. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa, Mheshimiwa White Zuberi, wakati akizungumza na wadau wa elimu katika kikao cha mwaka cha wadau ambacho kimefanyika katika ukumbi wa shule ya sekondari pale Kongwa. Sasa Mheshimiwa Mwanzalila amesema watumishi wa umma waliopo katika maeneo mbalimbali ya kiutawala wapo kwa ajili ya kusaidia katika jamii nyanja mbalimbali za maendeleo na sio maadui kwa viongozi wa kuchaguliwa. Haya ni yale ambayo ameyazungumza mwenyekiti wa halmashauri, na hii ni pale Kongwa. Hebu tupate nafasi ya kutazama kile ambacho amekizungumza mwenyekiti wa halmashauri Bwana White Zuberi Mwanzalila.
Sisi Kongwa mwaka huu tumejipanga, watoto wetu wote ambao wanamaliza darasa la saba, wazazi wao ambao hawana uwezo kabisa wa kununua sare za shule, halmashauri tumetenga pesa, tutawanunulia. Kwa hiyo mkaambie wazazi umasikini wao isiwe sababu. Sisi kama halmashauri tumeona hilo ni tatizo namba moja ambalo linasababisha hata watoto wenye akili akiambiwa ajifelishe anakubali, kwa sababu anaona hali ya nyumbani. Katika ufaulu wa darasa la saba tunao wanafunzi ambao wanakwenda shule za vipaji na shule zetu za sekondari za bweni, lakini tunao wanafunzi ambao wanapata daraja la kwanza hawaendi huko. Sasa ili kujenga moyo wa watoto wetu kuendelea kusoma vizuri, tulishakubaliana na mkurugenzi, tunazo shule mbili za sekondari ambazo zina mabweni tayari. Shule ya Zoisa iliyoko Mkoka pale tunalo bweni, lakini na Sejeli hapa tunalo bweni. Hawa watoto ambao wamepata daraja la kwanza na wako kwenye shule zetu za kata, wa kike na wa kiume, tunataka tuwakusanye. Kama Mkoka itakuwa shule ya wasichana, itakuwa wasichana tu. Hapa Sejeli tutaweka wavulana ambao wana daraja la kwanza lakini hawakwenda shule zetu za serikali, ili waweze kuona ile thamani ya wao kujitahidi na kufanya vizuri.
Haya ni mwenyekiti wa halmashauri kutoka kule wilaya ya Kongwa Bwana White Zuberi. Katika mazungumzo yake pia amezungumzia suala la wazazi wasiojiweza kiuchumi.
Yeah.
Halmashauri imetenga bajeti.
Kuanza na huo utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanunulia sare wanafunzi wanaochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza.
Yeah.
Na ni wamewaza sana.
Ni wazo zuri pia.
Ni wazo zuri, wamewaza sana. Ninafikiria tu namna ambavyo wataratibu huo utaratibu wa kuweza kuwapata kweli walengwa ambao wanastahili kununuliwa hizo sare za shule, kwa maana ya wale wanafunzi sasa ambao watakuwa wamefaulu na wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, lakini wanatoka katika familia zisizojiweza. Ni namna gani kweli wataweza kuthibitisha na kuchukua watu sahihi, ndio ambacho nina kiwaza, na nadhani kama wakikifanya vibaya kinaweza kikazua matatizo ya kwa kuona kwamba mbona fulani amewekwa kwenye kundi hili wakati kiuhalisia sisi hapa mtaani tunamuona yeye hastahili kuwa kwenye hile kundi, na labda pengine mtu ambaye anastahili angekuwa ni mtu fulani.
Na hii sio kikaleta shida. Na sio kwenye ishu ya sare tu kwamba labda ni sare, ni mahitaji muhimu.
Mahitaji yote.
Yes, mahitaji muhimu yote ambayo mwanafunzi anatakiwa kuwa nayo. Ya, kwa hiyo ni jambo zuri kama ambavyo unasema, iwapo kama litasimamiwa vizuri na kutekelezwa kwa malengo hasa ambayo wao wameyakusudia, na si kuanza kuingiza janja janja, inaweza kuwa ni jambo kubwa na zuri sana sana sana. Lakini kwenye hiyo taarifa pia Na amezungumza hapo pia akazungumzia shule ambazo tayari wanazo, shule mbili za sekondari ambazo ni Mkoka na Zoisa, ambazo hizo zitatumika kupeleka wale wanafunzi ambao wana ufaulu mzuri, ambapo yes, anasema tayari wameshaongea na mkurugenzi, watoto ambao wamepata daraja la kwanza wanataka wawakusanye, wanaweza kuwapeleka Mkoka ambao pengine itakuwa ni shule ya wasichana au itakuwa ya wavulana tupu.
Hizo ni shule zenye bweni.
Yes, kwa hiyo ni mambo mazuri katika
Ni utaratibu ambao wanajiwekea sasa kama wilaya.
kama wilaya.
Sijajua ni inawezekanaje, kwa sababu ninaamini hizi shule huwa zinakuwa na usajili kwamba hii ni shule ya wasichana, hii ni shule ya wavulana.
Yeah.
Sasa sijui
Nafikiri wao wenyewe lazima watakuwa wamekaa chini.
watafikia hiyo hatua ya kuweza kubadilisha mpaka usajili wa shule, au ni utashi wao tu ambao watakuwa wanautumia, ni shule inabaki vile vile imesajiliwa, hii ni shule fulani ya kata na inafahamika kwamba ni shule ambayo ni mchanganyiko, lakini kama wilaya wakafikiria wakaona sisi pamoja na kwamba inajulikana hivi, lakini utaratibu wetu tunataka uwe hivi.
Unaweza ukawa utashi, lakini inaweza kawa ni utashi, lakini
Sifahamu kwamba inaweza ikafanyika hivyo.
wakatengeneza, inaweza kawa utashi lakini wakatengeneza mazingira pia ya kusajiliwa, kwa sababu inawezekana kama wakawa wana hivyo vitu vyote vya msingi vinavyohitajika, kwamba wana mabweni, yes, wakawa wana mabweni ya kutosha, lakini wana miundombinu rafiki hiyo kuhusu wanafunzi kukaa pale, inawezekana.
Wakabadilisha usajili. Nimewahi kuzungumza na afisa elimu, yes, afisa elimu kuhusiana na hii issue ya shule za bweni, na akawa ananiambia unajua, ili shule iitwe ni shule ya bweni ni lazima iwe na usajili huo kwamba imesajiliwa, hii ni shule ya bweni.
That's it. Okay. Usajili.
Akasema na kwa Dodoma ziko chache na shule nyingi ambazo sisi tunaziona kwamba ni za bweni hazina usajili huo wa bweni. Ni shule kwa mfano hizi shule za kata ambazo wazazi wakaona labda wanafunzi wanatoka mbali, wanatembea umbali mrefu, wakaona labda kwenye hiyo shule kuna changamoto labda ya mimba za utotoni.
Okay. Ni shule tu wao wameamua kujiwekea utaratibu huo.
Kwa utashi wao wazazi, ile jamii pale inayozunguka na wadau wengine wakafikiria kwa nini tusianzishe kujenga bweni. Ndio ile unakuta labda wazazi wameanzisha, wanajenga bweni kwa ajili ya watoto wasichana, watoto sijui wa aina gani, vyovyote wanaanzisha, afu serikali inamalizia, ina support kwa kumalizia, lakini bado ile shule inabaki haina usajili wa bweni, na zile zinafahamika kama ni hostel ambazo zinaendeshwa pia wakati mwingine kwa nguvu za wazazi. Unaelewa?
Na inakuwa haiko kwenye upande wa shule. Okay. Inawezekana, lakini labda wakaja na utaratibu huo pia na wao wakatumia mbinu hiyo, au tutafahamu tu kwa sababu tuko hapa na wao pia tutafahamu nini, tuyape muda haya mambo na yatakaa vizuri tu, mimi naamini hivyo pia.
Ya, ngoja tuone, tuyape muda.
Kwenye kikao hicho walikuwepo viongozi mbalimbali na wadau wa elimu akiwemo walimu, alikuwepo mkurugenzi wa halmashauri, alikuwepo mkuu wa wilaya, alikuwepo diwani kutoka kata ya Sejeli, lakini alikuwepo pia afisa elimu, yes, ambaye huyu ni afisa elimu msingi wilaya ya Kongwa Bi Margaret Tem, ambaye yeye pia naye alizungumza akasema pamoja na hayo yote ambayo yanafanyika, jitihada za kuhakikisha sekta ya elimu inakuwa Kongwa, akazungumza kuna changamoto mbalimbali ambazo zinarudisha nyuma ufaulu wa wanafunzi, na changamoto hizo akazitaja ikiwa ni pamoja na mwamko duni wa jamii, masuala ya utoro, mmomonyoko wa maadili, miundombinu ya madarasa, lakini pia upungufu wa walimu, lakini hata swala la ukosefu wa chakula, ama tuseme ni baadhi ya shule kutokuwa na utaratibu wa kula chakula shuleni, nalo pia ni jambo ambalo linachangia mambo hayo.
Okay.
Lakini pia tutamtazama hapa, huyo ni afisa elimu Margaret, lakini pia tutamtazama pia diwani ambaye huyu ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii ambaye ni diwani wa kata ya Sejeli, Mheshimiwa Chilingo Chimeledi, ambaye yeye alizungumzia tabia ya wazazi kuwashawishi watoto
Hivi hizi malizia
kukataa masomo, na akasema kwamba atakayebainika basi atashughulikiwa.
kufanya vibaya.
Wakati jitihada hizi zinafanyika kuhakikisha wanafunzi wanasoma katika mazingira ambayo ni rafiki, bora, Kuna changamoto kama hivyo ambavyo afisa elimu pia tutatazama amezungumza hapo hizo, lakini kuna wazazi wengine ambao wanaongeza changamoto kwa kuwazuia watoto wao wasifanye vizuri au ikiwezekana wakatae kabisa shule.
Usifanye vizuri. Hatuna pesa za kukusomesha. Ehe, sawa. Nilikuwa nataka kuuliza hizi kamati kwa mfano hiyo umesema kamati ya huduma ya jamii ziko hadi chini kabisa ngazi ya kata huko.
Yeah. Yeah, zipo kwa sababu ukiingia kwenye baraza la madiwani huwa kuna hizo kamati za fedha, kamati ya maji, kamati za nini, kama ilivyo kwenye bunge.
Okay. Kamati ya maji sijui ya nini kwenye bunge.
Yeah. Kwa hiyo huyu ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii na ambaye pia ni diwani wa kata ya Sejeli, Mheshimiwa Chilingo Chimeleda.
Nilikuwa nataka kufahamu hiyo.
Tutazame kile ambacho amekizungumza afisa ya elimu, lakini pia tutazama hapo kile ambacho amekizungumza diwani.
Tunazo fursa nyingi ambazo kimsingi tukiweza kuzitumia zinaweza kutusaidia katika kuongeza ufaulu wetu katika halmashauri yetu. Tunao walimu waliomaliza vyuo vya ualimu lakini wako mtaani hawajaajiriwa. Hao walimu wastaafu pamoja na walimu ambao wamemaliza vyuo hawajaajiriwa, kwetu sisi ni fursa. Ni fursa kwa maana ipi? Endapo tutawatumia wale walimu waliostaafu au wale walimu ambao wako mtaani wamemaliza vyuo hawajaajiriwa, wanaweza kutusaidia kuwafundisha hawa watoto na kupunguza ile changamoto kubwa tulionayo ya upungufu mkubwa wa walimu. Kwa hiyo jamii kama jamii, sisi kama viongozi au wadau wa elimu, tunayo nafasi ya kutumia hii fursa na kuishawishi jamii ili waweze kuwaajiri kwa kuwapa angalau hela kidogo wale walimu walioko mtaani na wale walimu waliostaafu ambao pia wako majumbani, wakatusaidia katika kusaidia watoto wetu na kuongeza ufaulu wetu.
Naomba jamani, tupendane. Hilo ndio la msingi, hiyo ndio siri ya ushindani. Tupendane, tuwe kitu kimoja, yaani tuishi pale kama vile familia tulioazimia kufanya jambo moja lenye maana moja ya kuleta matokeo chanya katika eneo ambalo tuko hapa. Lakini unakuta baadhi ya shule mwalimu yuko kivyake, walimu wengine nao wana mawazo yao, wamepasuka pasuka. Hiyo haiwezi kutuletea tija hata siku moja. Tumeunganishwa pale na serikali, sio kwa matakwa yetu. Kwa hiyo tufanye kazi kwa ushirikiano. Kama yako mapungufu, mkae chini mjadiliane, myaondoe. Kama ziko tofauti, mkae chini mjadiliane, mziondoe, ili tuweze kufanya kazi vizuri.
Naam, tumetazama hapo ni Mheshimiwa diwani huyu akizungumza, lakini awali kabisa tulimtazama pia, huyu ni afisa elimu msingi akizungumzia walimu ambao wamehitimu masomo yao lakini bado hawajaajiriwa.
Hajapata ajira.
Yes, wanaweza kuwa ni fursa kubwa kwa kwenye hizi shule wakawatumia na wakasaidia.
Amewahi kulizungumza hili pia Anthony Mtaka aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma kipindi hicho alishazungumza nina mbinu kama hiyo ya kuweza kuwatumia hao walimu lakini wanafunzi ambao wako vyuoni wanasoma ualimu vyuo vikuu, wanapokuwa wanarudi likizo kwa mfano, wana nafasi kubwa ya kuweza kusaidia kuendelea kuziba hilo gap la upungufu wa walimu kwenye shule zetu mbalimbali, kwa sababu tunaamini kumekuwa na hiyo zoezi la kujenga shule ya sekondari kwa mfano kila kata. Kwa hiyo sasa hivi kata nyingi zina shule za sekondari ambazo zina wanafunzi, na wakati mwingine unakuta sasa walimu shule nzima labda ina walimu 7, ina walimu 8 na madarasa ni 4, form 1 mpaka form 4, na unakuta masomo ni 9.
Yeah. Zina sekondari, yeah.
Kwa hiyo sasa wale walimu ukitaka tu kuwagawanya kwa haraka haraka unaona kabisa kwamba ni hawatoshi.
Hawatoshi.
Umeona eh? Sasa kama hawatoshi tunafanya nini? Lakini katika ile kata kuna walimu ambao pengine hawajamaliza lakini wako vyuoni.
Yeah.
Mtu yuko mwaka wa 3, yuko mwaka wa 2, anasoma ualimu.
Likizo anarudi pale kwenye ile kata ambapo kuna shule ya sekondari kwa sababu ni kwao. Kwa nini tusiwatumie hawa watu?
Ya, inawezekana.
Ambayo inakuwa ni rahisi, tofauti na kusema kwamba tunawaajiri walimu wa muda kutoka sehemu fulani waje hapa akae, atataka sehemu ya kukaa, atataka chakula, atataka mahitaji yanakuwa mengi.
Tafute mwalimu kwa ajili ya
Lakini yule wa pale pale nyumbani
ambaye anajua yeye anatoka nyumbani anakuja.
anatoka nyumbani anaenda shuleni pale, anasaidia wadogo zake, anarudi nyumbani.
Yeah.
Wakati mwingine kuna hawa ambao wanapenda kufanya, mimi nishashuhudia, wapo ambao halipwi, lakini kwa sababu anaona ili ni eneo langu, alafu mimi ndio kitu ambacho nakisoma, unaelewa kwamba nikitoka tu niko zangu likizo ya mwezi mmoja, ya wiki kadhaa, kwa nini muda wangu wa likizo nisiende kusaidia wadogo zangu walioko pale?
Anataka kupata uzoefu pia. Anataka kusaidia, yes.
Kwa sababu unajua hizi shule za kata wanafunzi wengi wanatoka kwenye maeneo yale yale, na sisi ambao tumetoka kwenye maeneo hayo, kwa mfano kijiji fulani, ni kama watu wote pale kijijini ni ndugu, unaona namna ambavyo maisha yalivyo huku pembeni. Kwa hiyo ni kama unasaidia wadogo zako.
Sasa kabla ya kuja kumtazama mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya, kulikuwa kuna wadau wengine ambao walizungumza hapa, lakini miongoni mwa watu ambao walizungumza alikuwa ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nembo. Huyu ni Bwana Jenek Mpinge, ambapo yeye alizungumza na akaiomba Wizara ya Elimu kufuta mambo yote yasiyo ya lazima yanayopunguza muda wa mwalimu kufundisha, kwani shule yake imefanikiwa kufanya vizuri baada ya kuweka kipaumbele kwenye ufundishaji. Kuna mambo ambayo binafsi naona yeye mwenyewe ndo wanayajua wao wenyewe kwamba ambao yanapunguza muda wa mwalimu kufundisha.
Mambo gani? Kufundisha ambao ni mambo gani?
Inawezekana labda vikao vingi, mambo mengi ambayo unakuta labda yanahitajika yafanyike shuleni pale, alafu wakiangalia labda wao wanaona ni mambo ambayo kwao mbona kama vile haya hata tukiacha hayawezi kuleta athari yoyote huko.
Aha. Tutazame. Hayana umuhimu. Haya.
Hebu tutazame kile ambacho alikizungumza mwalimu mkuu hapo.
Tumepunguza kidogo uumini wa maandishi. Walimu tuna vitu vingi sana Mheshimiwa DC. Na hili ningekuwa kwa protocol ndo na waziri wa elimu, mimi ningeomba vingine vifutwe. Unanikuta mimi nina shajara, unanikuta mimi nina azimio, unanikuta mimi nina andalio, unanikuta mimi nina nukuu, unanikuta mimi nina zana. Sasa hivi unanikuta na KPI. DC napokwenda darasani na lundo la vitu hivi karibia sio hivi ngapi. Muda mwingine tunawafanya walimu wanapunguza muda wa kwenda kufanya mambo darasani. Tuwape nafasi kidogo walimu wafanye kazi. Huo ndio ukweli. Sio kwamba maandalio hatuna, yapo. Nukuu hatuna, zipo. Lakini tupunguze wingi wa mambo mengine kwa sasa. Mwalimu anaamka asubuhi, unajua changamoto zinatofautiana. Amelala huko hatujui, lakini nataka kifika cha kwanza lete andalio, cha pili lete nukuu, cha tatu sijui lete nini, cha mpaka inuke huyu kwenda kufundisha. Hapa kuna kama 10 hivi zinaliwa hizi. Zikiliwa tayari kule kunakuwa na shida. Kwa hiyo mimi tunachokifanya sisi neno, mwalimu akifika break ya kwanza bwana akafanya kazi, na mimi ili nithibitishe kafanya kazi, mimi nalala na madaftari tu. Hivi vingine vingine hivi nitashughulika navyo jioni muda wa kutawanyika. Lakini nipe kazi za watoto walizofanya, umetoa mazoezi mangapi, umesaisha na mazoezi na masaisho umefanya. Akishakamilisha hivyo, vipengele vingine vingine tunaenda kidogo, tunashusha nani kidogo, japo sio utaratibu.
Haya, bila shaka najua umepata majibu ya swali lako, ingawa naona kama hujashiba vizuri.
Mwenzangu mambo tena ya maazimio.
Yanahitaji ufafanuzi zaidi, maandalio, sijui shajara hizo ya nukuu, kuna vitu, lakini yeye ni mkuu katika shule hiyo ambayo yeye amekuwa akifundisha na amesema wana utaratibu
Nukuu. Namna ambavyo yeye anafanya
anafanya kule shuleni kwake. Haya mambo ya nukuu, maandalio, sio azimio, wanayafanya jioni.
utaniletea jioni, lakini
Utaita jioni au utafanya jioni huko.
sasa jioni wakati
Wakati sasa huo jioni sina unahitaji upumzike.
vinavyotakiwa vifanyike asubuhi, kwa sababu vile anavyowasilisha.
Yaani labda unaenda navyo unafanya jioni huko, asubuhi ukija unakabidhi. Inawezekana
Haya, inawezekana, lakini pia inawezekana ni utashi wa mtu namna yeye anavyoona kwamba kazi zinaweza kuwa rahisi na zinaweza zikafanyika vizuri zikaleta matokeo chanya.
yeah.
Yeah. Haya, tuhitimishe kwa kutazama kile ambacho mkuu wa shule, jamani, mkuu wa shule tayari kashamaliza hapo jamani, mkuu amenifanya nianze kuwaza maazimio na maandalio sasa.
Sawa.
Sasa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kongwa Dr. Omari Nkulo yeye amesema jamii inapaswa kushiriki kikamilifu sasa kwenye kutatua changamoto zinazokabili ikiwemo masuala ya kielimu, licha ya nguvu kubwa ambayo unakuta serikali imekuwa pia ikiitumia. Na mkuu wa wilaya Remidius Mwema yeye akawataka viongozi kusimamia kikamilifu miradi yote ambayo inaendelea, na pale inapotokea changamoto basi watoe taarifa kwa ajili ya ufuatiliaji. Hebu tupate nafasi ya kutazama kile ambacho mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya walikieleza hapo.
Kwa hiyo nadhani inawezekana, ni sisi tu wenyewe kuamua. Kama Msingiso wanalipa shilingi milioni 1, wameajiri walimu watano, na sio walimu tu, kama ni vijana, ni walimu ambao wameshamaliza shule wanasubiri ajira. Kwa hiyo wanalipa wenyewe shilingi milioni 1 kila mwezi kwa ajili ya kuboresha, ya kufundisha wale walimu wanafunzi pale. Kwa hiyo naamini kwamba pamoja na nguvu za serikali, lakini jamii ikiamua kufanya ina uwezo wa kufanya.
Yetu serikali imetoa fedha, inaomba tuendelee kuisimamia, hasa viongozi wa kata. Waheshimiwa madiwani tuko hapa, pale unapoona kuna changamoto basi mtueleze ili tuweze kufuatilia kwa ajili ya miradi hiyo kukamilika. Kuna fedha zilitolewa, wengine wako kwenye hatua ya umaliziaji, lakini wengine wako kwenye hatua ya msingi. Wakati wote imepewa fedha kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tuendelee kusimamia miradi.
Haya, mkurugenzi amezungumzia swala la mwamko jamii kujitolea kushiriki katika kuchangia masuala mbalimbali.